بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين أحباء، nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makarim alislam, miongoni mwa uzuri wa Uislamu au mahasin alislam, na katika vile ambavyo vilikuja kuufanya Uislamu kuwa ni dini iliyo bora, bali ndiyo dini ya haki, bali kuwa ndiyo dini ambayo waja wote wametakiwa kwa wameamrishwa kuifuata, ni kwa sababu dini hii ya Uislamu sheria zake hazikuwekwa na mwanadamu, lakini pia huyo mwekaji sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila alipowaamrisha waja wake jambo au kuwakataza, akiwapa dalili za kuonyesha kuamrisha kwake au kuwakataza kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa yeye anawajua waja wake kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba, lakini pamoja na hilo haikutosha kuwaamrisha tu, bali kila analowaamrisha alikuwa anawapa na waamrisha kwa misingi gani, na wakataza kwa dalili gani na misingi gani. Lengo ni nini? Lengo ni kuweza kumwezesha mwanadamu huyo aliyeamrishwa kile anachokifanya akifanya ala itmiinan, akiwa kwenye utulivu, akifanye na kuweza kumfikishia mwingine kwa hoja na burhan. Ndio maana Allah subhana alivyo akiwa challenge Mayahudi na Manaswara au kila anayepinga jambo linalofungamana na sheria ya dini, akiwataka walete dalili, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqun, basi leteni na nyinyi hoja zenu za yale mnayoyadai nyinyi, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hoja zenu mtakazozileta zitatuongoza sisi kuangalia uhaki na ukweli wa kile mnachokidai. Walipo wakizungumziwa washirikina kwa yale wanaoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na washirikina wakawa wao hawataki kumwamini Allah subhanahu. Allah subhanahu akawataka wao walete dalili ya kuthibitisha miungu yao kwamba inastahiki kuabudiwa. Aruni madha khalaqa alladhina min dunihi, basi tuonyesheni kile walichoumba tu hao wanaoabudiwa kinyume na Allah subhanahu. Tuonyesheni tu basi kwamba kweli na wao wameumba hichi, kweli na wao wamefanya hili. Sasa huu ndo Uislamu. Ndio maana tunasema alislamu dinun kamil, Uislamu ni dini iliyokamilika. Maashara almuslimina ahibba, nimetanguliza lahdha hii fupi nikiwa na munasaba mkubwa wa ninachokusudia ukizungumza katika kalima yetu ya leo. Lakini mwongozo wa kalima yetu ya leo, tuichukue hadithi hii ya Abi Bakrata radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi na moja ya silsila ambazo alizianza shekhe wetu Akhi Khalid hafidhahullah, akiyazungumza maovu makubwa kwa kulichambua moja baada ya moja. Lakini ndani ya hadithi hii kuna ambacho kitatupa mwongozo wa kalima yetu ya leo.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia Abi Bakrata radhiyallahu anhu, ala unabbiukum bi akbaril kabair, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi niwafahamisheni, niwapeni habari kuhusiana na madhambi makubwa, ai madhambi ambayo dhambi zake ni kubwa mno, aqbahu dhunub, dhambi zilizo mbaya, niwafahamisheni maovu hayo. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba wakasema ndiyo ewe Mtume wa Allah, tupe habari, tueleze ni yapi madhambi ambayo ni makubwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ishraku billah, dhambi ya kwanza katika dhambi kubwa ambazo ni mbaya, na kama mwanadamu atakufa hajajitakasa kutubia kwa Allah kwa dhambi hii, huyu ni mtu wa motoni milele. Al-ishraku billah, dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu. Na maana ya shirki kwa maana fupi mno, sarfu shay'in min al-ibada, ni kukifanya kitu katika ibada li ghairi llah, kumfanyia asiyekuwa Allah. Maadamu tu jambo hilo ni ibada, wewe ukaichukua ibada hiyo ukamfanyia asiyekuwa Allah, hii ni shirki. Sasa na Mtume katika hadithi hii ya Abi Bakra asema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu. Hii ni dhambi mbaya katika dhambi ambayo Allah subhanahu amewakemea wanadamu wote, lakini kila alipokuwa akituma mtume kabla ya kujieleza yeye, la kwanza lililokilieleza ni ibada ya Allah na kuamrisha watu kuachana na shirki. Ani'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu, wajtanibu taghut, na mujiepushe na washirikina. Bali Allah subhanahu akaikusanya mitume yote kwa ujumla, anasema walau ashraku, na lau kama mitume hii niliyoileta hapa duniani yangelifanya shirki, la yahbatanna amaluhum, matendo yao yote tungeliyabatilisha, da'wa zao zote walizozifanya, lakini wakamshirikisha Allah subhanahu, da'wa zao zingelikuwa hazina maana. Allah akafika kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walaqad uhiya ilaika, hakika tumekupa wahyi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na tumewapa wahyi waliopita kabla yako, la in ashrakta, kama utanishirikisha mimi, utafanya ibada kwa asiyekuwa mimi, la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, basi matendo yako yote nitabatilisha na wewe utakuwa ni katika watu waliopata hasara. Hii ni khitabu Allah amzungumzia mtume wake ambaye ni kiumbe bora, lakini bado inatuhusu sisi. Sasa mtume katika hadithi hii ya Abi Bakra asema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu, wa uququl walidaini, na kuwaudhi wazazi wawili, kuwaasi wazazi wawili, kuwafanyia udhia, kuwakera, kuwabeza, kuwakashifu na kufanya jambo ikawa sababu ya kutukana wazazi wawili. Hii ni dhambi kubwa mno, na Allah subhana ameifanyia muqarana. Alikuwa akielezea haki zake yeye, akaileta haki ya wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako na kuamrisha usimwabudu yoyote isipokuwa Allah. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Ikafahamisha haki ya wazazi ni haki bora baada ya haki ya Allah subhanahu. Mwanadamu hawezi kusalimika na yoyote atakayoyafanya ikiwa atamwasi Allah subhanahu kwa kumshirikisha, lakini pia kama hatomshirikisha Allah subhanahu, akawa yeye ni muwahhid, ni mwenye kumpwekesha Allah, lakini akawa na maasi ya kuwafanyia wazazi wake, pia ana hasara, kwa sababu Allah katika aya hii ametumia hukumu na amri. Waqadha, amehukumu Mola wako na akaamrisha. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sasa katika hadithi hii Mtume anatuambia hadithi aliyosimulia Abi Bakrata, asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa uququl walidain, waudhi wazazi wawili, ukawaasi wazazi wawili.
Sasa msimulizi wa hadithi hii asema, wakana muttakia, na alikuwa mtume ameegemea ukuta, fajalasa, akakaa. Hichi kitendo cha yeye kuwa ameegemea yazungumza haya, lakini sasa akaonyesha hali ya kinachofata baada ya hapa ni kizito mno pia. Fajalasa, akakaa mkao mzuri, mkao ambao ni wa amri, mkao ambao anachotaka kukizungumza anawataka watu wawe katika alilintibah, wawe ni wenye kuzinduka, wafahamu uzito anaotaka kuyazungumza. Wakana muttakia, alikuwa mtume ameegemea, fajalasa, akakaa. Thumma qala, kisha akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, tambueni na mfahamu, miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza ni maneno ya uongo. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo. Asema Abi Bakra radhiyallahu anhu, fama zala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuacha mtume sallallahu alayhi wasallam yukarriruha, akilirudia neno hili, wa qawlu zur wa shahadatu zur wa qawlu zur wa shahadatu zur, maneno ya uongo, ushahidi wa uongo. Hakuacha mtume anayazungumza maneno hayo, hatta qulna, mpaka tukasema laitahu sakata, kwa nini mtume asinyamaze tena? Kwa nini asipumzike? Wakamwonea huruma kwa vile alivyokuwa akilirudia neno hilo, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Faqulna, tukasema laitahu sakata, bora mtume anyamaze. Maashara almuslimina ahibba, maneno haya ya mwisho mawili yana munasaba mkubwa na kalima yetu ya leo, lakini katika mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi huu wa Muharram, ushahidi wa uongo, maneno ya uongo ni mengi sana dhidi ya Uislamu, lakini dhidi ya hawa walioshushiwa sheria ambao ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na masahaba kwa ujumla, kusingiziwa, bali watu hutoa ushahidi wa uongo. Ndugu zangu katika imani, yawezekana mtu asiwe muongo kwa matamshi, lakini ulamaul hadithi walivyokifasiri wa shahadatu zur, wakasema ni mtu kuwa shahidi kwa kusimamia jambo la uongo au yeye kushuhudia. Wakalinasibu jambo hilo Allah subhanahu aliposema, alipoakizungumzia sifa za watu wema, watu bora katika Suratul Furqan, Allah subhanahu akasema wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita wao katika upuuzi, mambo ya kijinga, hupita wao katika hupita kwa haraka, wakawa hawashuhudii. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu akasema la yashhaduna zura, hawashuhudii kwenye sehemu za uongo. Maashara alahibba, katika moja ya uongo unaofanyika ni uongo unaofanyika katika siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, yaumu Ashura, watu kutoka mabarabarani kuvaa mavazi meusi, mashati na mengineyo, wakitoka wakionyesha huzuni ya kufa kwa Hussein, wakionyesha kwamba siku hii ni siku ambayo haipasi sisi kuwa na furaha kwa namna yoyote. Lakini kinachoumiza na kushangaza, ndani ya siku hiyo hutapakazwa uongo na ushahidi wa uongo. Kwa Muislamu kama Muislamu aweza yeye asiwe muongo kwa kuzungumza, lakini akawa muongo kwa kushuhudia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ayahesabu haya ni madhambi makubwa, wa qaulu zur wa shahadatu zur, maneno ya uongo na ushahidi wa uongo, au mtu kushuhudia sehemu za uongo. Ndugu zangu katika imani, Ashia Rawafidha, Ashia 12, Ashia Zaidia, Ashia Ismailia, Ashia wote kwa ujumla wao, pamoja na yale yote walionao, lakini shirki kwao imekuwa ni nembo yao kubwa, lakini na uongo wa kuizushia dini hii kwa wao imekuwa ni alama kubwa. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi Waislamu kujiepusha na maeneo haya, kujiepusha na hali hizi kwa kushiriki au kwa kuweza kuwa sisi miongoni mwao. Tunaona ndani ya mwezi huu wa Muharram maeneo mbalimbali katika maeneo yao wameufanya mwezi huu ni mwezi wa matukio. Basi ni wajibu kwetu sisi Waislamu kujiepusha nao. Asikubali mmoja katika sisi akachukuliwa akarubuniwa kwa kijisenti kidogo anachopewa au kwa chakula ya dakika 15 inayoandaliwa ya kupikwa, watu wakafunga mabarabara, wakaitwa pale, wakakusanywa watu wakapewa vijipleti vya chakula wakala, lakini wakaiuza dini yao. Maashara alahibba, ikhwatan ajilla, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kumwadhibu kila ambaye atayafanya yale yaliyokatazwa baada ya kubainishiwa. Bali inawezekana usipate adhabu wakati usipate adhabu, inawezekana ukaanza kupata adhabu katika maisha haya dunia kabisa, kwa sababu ya uovu wako unaoona wewe ni mdogo, lakini ukaufanya kabisa. Qala Allahu tabaraka wa taala, man ya'malu su'a, yoyote mwenye kufanya maovu, yujza bihi, atalipwa kwa uovu wake. Ikiwa wewe utashika bendera ya kumnadi yule anayeamini kwamba Abubakar Siddiq ni kafiri, yule anayemnadi kwamba Aisha radhiallahu anha ni mzinifu, yule anayemnadi kwamba Abu Bakar Umar ibn al-Khattab alikuwa ni khanithi, yeye anamnadi hivyo kwamba Abu Bakar ni khanithi, na wewe umeshika bendera yake unamtangaza, umevaa shati lake unamtangaza, umeingia katika sehemu zake na wewe unampongeza. Wewe ukiamini kwamba analofanya ni la sawa, ile hali ndani ya moyo wake mtu huyu anawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani ya moyo wake mtu huyu anawatukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani ya moyo wake mtu huyu anamtukana Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moja ya akida yao wao wanaamini na kusema kabisa, yoyote anayeamini Abu Bakar na Umar na Uthman kwamba hawa ni makhalifa, basi huyo sisi hatushirikiani naye yeye kwenye Mola. Yeye ana Mola wake na sisi tuna Mola wetu, na yeye ana mtume wake na sisi tuna mtume wetu. Sasa sisi Waislamu ambao tunawakubali masahaba hawa, hatupaswi kushuhudia matukio yao kwa kushiriki. Hatuwezi yakiwa hayana, yani ikiwa hakuna budi tutayashuhudia kwa kuyaona yakipita mabarabarani kwetu, basi yapite tu, lakini tusiatilie umuhimu, tusiyazingatie, tusione kwamba ni jambo ambalo linanasibiana na sisi. La wallah, laisu biikhwanana, hawa si ndugu zetu, hawa si ndugu zetu kwa namna yoyote. Hatufanani nao kwenye ibada, hatufanani nao mpaka ndani ya ibada zetu za sala. Kwa hiyo na sisi kama Waislamu hatupaswi kushuhudia yale ya kwao ambayo nembo yake kubwa ni kuutukana Uislamu na kusingizia, kwa sababu tukio wanalolifanya wao ndani ya masiku hayo yote hayana ushahidi wa kweli, ndani yake ni kusingizia na kutoa ushahidi wa uongo. Ala wa qaulu zur, chungeni na maneno ya uongo, wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo, kushuhudia mambo ya uongo au kuamiliana na kuwa pamoja na watu ambao kazi yao kubwa ni kueneza uongo katika Uislamu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, man ya'mal su'a, yoyote ambaye atafanya uovu na ajua kabisa huu ni uovu, amekatazwa na sheria, yujza bihi, atalipwa kwa uovu wake huo. Yawezekana ukalipwa hata kwa maradhi tu, na ndio maana alivyo akisema katika hadithi hii Abu Bakar as-Siddiq alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama salahu, ni ipi sulhu baina ya aya hii ilivyokuja, man ya'malu su'a yujza bihi, Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amwambia Abu Bakar, alaka ya Aba Bakar alasta tamrid, wewe si waumwa? Wewe sinafika siku unaumwa? Akasema ndiyo naumwa. Basi akamwambia yawezekana hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu walipa pia. Yawezekana maradhi ni sababu ya maovu yetu ya kushirikiana na watu wanaoeneza uovu, ikawa ni sababu ya maradhi Allah kutupa katika miji yetu. Maashara alahibba ikhwatan ajilla, na inasihi nafsi yangu na kuwanasihi nyinyi, tuchunge kila linalonasibu au tuchunge kila ambalo linaharibu dini yetu, hata kama anayelifanya ni mtu wetu wa karibu, tumnasihi. Akikataa nasaha hizo, kujitenga naye ni aula kwetu sisi. Na haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu alipo akiwataka watu wajiepushe na washirikina, akayanukuu maneno ya Nabiullahi Ibrahim, wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha hatta tu'minu billahi wahda. Kumedhihiri kwetu sisi, kutaanza kwetu sisi leo, wabada bainana wa bainakum aladawa, uadui, walbaghdha, na chuki. Lazima tuchukie viovu, tuchukie maovu. Na watu ukiyazungumza haya wanaona kama ni kuwakashifu watu. La wallah, sisi tunaizungumzia salama ya dini yetu. Kuwalinda masahaba ni wajibu kwetu sisi na kuwatetea. Kumnusuru mtume wa Allah subhana ni wajibu kwetu sisi. Kuwaheshimu wake wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wajibu kwetu sisi, na ndio dini, kwa sababu Allah subhana anasema na wake zake mtume ummahatukum, ni mama zenu. Sasa leo katika maisha yetu ya kawaida, nani afurahi mama yake atukana? Nani ambaye anarizika amuone mtu anamtukana mama yake? Sasa kama mama zetu sisi wa kawaida tu hatutaki watukane, wake wa mtume Allah subhanahu anasema wa azwajuhum ummahatukum, na wake zake mtume ni mama zenu. Kwa hiyo sisi tunao wajibu wa kuwahami na kuwatetea wake wa mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa kuungana, kwa kushikamana katika kuisema haki, na wala tusiwe sisi waoga wanyonge kwa sababu tunamtetea mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii inatuongoza tujiepushe na shirki, lakini pia inatuongoza tusiwaasi wazazi, na katika hao wazazi wanaingia wake wa mtume, tusiwatukane, tusiwabeze na tusiwadharau. Lakini mtume akatuambia wa shahadatu zur wa qaulu zur, na uongo na maneno ya uongo na watu kushuhudia matukio ya uongo. As'alullah subhanahu wa ta'ala yamunna alaina bisihhati wassalam wa yuwaffiqana bil amali salih innahu waliyyu tawfiq wal qadir ala dhalika wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Sheikh, kuna maswali matatu
Naam.
mawili nadhani yako ndani ya kalma yetu, lakini moja kidogo liko nje. La kwanza nimeulizwa hapa kwamba sisi Ahlusunna wal Jamaa hatutakiwi kuozesha mashia mabinti zetu. Endapo ikitokea kwamba mtu alikuwa katika mlengo wa sunna, lakini tamaa tu za kidunia zikamuingia kwa zile takrima za mashia akapotea akaingia katika ushia, je, wewe walii binti unayo haki ya kuivunja ile ndoa? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, hapa hapa katika haki za wazazi, kuwatetea wema wazazi, kuna baadhi ya mabinti wanachanganya kwamba haki ya mzazi au twaa ya mzazi na twaa ya mume, kwamba wakati mwingine mtu ameshaingia katika ndoa, lakini ukakuta kwamba anatekeleza amri zaidi za wazazi wake kuliko za mumewe, lakini kwa kiegezo hicho hicho kwamba kuwafanyia ihsani wazazi, yani hataki kuwachukiza, kwa sababu nimeshazungumza hivyo. Jingine la mwisho ambalo liko nje ya mada, limeulizwa hapa kwamba mabinti wanatakiwa kujistiri mavazi, kuvaa hijabu. Kwa hiyo hijabu ya kisheria inatakiwa kwamba ni nguo nyeusi tu au nguo yoyote ambayo itakuwa ni stara, mathalan labda maabaya haya, kwamba ikawa ana jeusi, ana jekundu, ana la njano. Hizi rangi nyingine haziingii kule katika mapambo, au ikiwa nguo labda ina rangi nyingi ndio inaingia kwenye mapambo.
Mashaallah.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Tuanze la mwanzo. Allahu a'lam, lakini ikiwa huyu bwana aliyekuwa mtu wa sunna halafu akatoka katika sunna akaingia katika ushia, tena akawa ni Shia itikada na kila kinachonasibiana na Shia, na sisi tukifahamu hukman kwa umum bila kumtaja mtu mmoja mmoja, wale mabwana si Waislamu. Ukirudi katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoakizungumzia wanawake wa kiumini, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum mu'minat muhajirat famtahinuhunna Allahu a'lam biimanihinna fa in 'alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahunna. Ulama tafsiri wametafsiri kwa maana nyingi sana. Katika hili tu hawakuzungumzia kwa wale masuria mateka, bali wamezungumzia mpaka kwa tariku swala na kila ambaye Uislamu wake ameuvunja kwa vile vichenguzi vya Uislamu. Kila ambaye ameuvunja Uislamu wake kwa vile vichenguzi vya Uislamu, anayo haki walii kumchukua mtoto wake kumrudisha katika mikono yake, kwa sababu si halali kwake yeye mtu huyu. Na katika vichenguzi vya Uislamu ni al-istihza'u fi din, kufanya istihzai, kejeli au kumdharau mtume wa Allah Subhanahu. Kwa hiyo huyu ikiwa yeye itikadi zake ndio hizo na amedhihirisha, sasa anayo haki walii kumchukua mtoto wake katika mikono hiyo na kumtoa, kwa sababu sheria inamuongoza hilo. Wallahu a'lam. Hilo la kwanza. Lakini swali la pili ambalo linafungamana na huququl walidain, na ambao lakini limekuja kwa sura ya mabinti, kwamba wao wana taa zaidi ya kuwatii wazazi wao ile hali ya ameshaolewa. Kwa hakika tulifahamu hili na hili tunaambizana sisi kwanza wazazi, sababu miongoni mwa chanzo ni sisi wazazi. Katika sheria ya Allah Subhana, mtoto akishaolewa, binti akishaolewa tu, haki yake yote iliyokuwepo kwa mzazi, kama vile ambavyo masulia ya ibada na nini yote yanaulizwa mume. Kwa hiyo haki ya kwanza ni ya mume kuliko ya mzazi. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, ingawa baadhi ya ulama wamesema ina udhaifu, ni hadithi ya Anas, lakini ina ibra ndani yake. Ameitaja katika kitabu chake Abu Faraihani, Huququ Zawjia, haki za ndoa, akaitaja hadithi hii ya Anas. Kuna mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba, mumewe alitoka nyumbani kwake na akamwambia usitoke. Famaridha, akaumwa baba yake yule mwanamke. Katika hadithi hii yule mwanamke akamtuma mtu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea kisa chake kwamba mimi mume wangu amenizuia nisitoke humu nyumbani na baba yangu mimi anaumwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia yule mwanamke, amuuliza Mtume, nifanye nini? Nitoke nikamwangalie baba yangu au nikae nimsikilize kauli ya mume wangu? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ati' zawjak, ati', mtii mumeo, maana yake usitoki. Baba aumwa, usitoki. Akakaa kule nyumbani hakutoka. Baada au ndani ya hadithi hii ikaonyesha yule baba akafariki. Mama akamtuma tena mjumbe aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yangu amefariki na mume wangu mimi amenizuia kutoka nyumbani mpaka aje. Vipi ya Rasulullah? Mtume akamwambia mtii mumeo, usitoke, usiende. Mtii nani? Mume wako. Katika hadithi hii ya Anas asema baada ya dakika kadhaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma mjumbe aende kwa yule mwanamke kumpa bishara, akamwambia kad ghafara Allahu Abaki, Allah subhanahu amemsamehe baba yako na akamuingiza peponi baba yako kwa taa yako wewe ya kumtii mumeo. Hakuenda kwenye msiba, lakini ikawa ni sababu ya baba yake kupata msamaha kwa taa hii. Baadhi ya ulama wanasema hii hadithi ni dhaifu, lakini wapo wanaotolea ushahidi kwa sababu zipo hadithi nyingine zilizokuja kutia nguvu maneno haya. Haki ya mume ni aula kuliko haki ya wazazi. Lakini hili halimaanishi sasa mume yeye awe na ameshikilia makali kwamba huendi basi kila hapana. Busara, hekima, utu lazima unini utumike. Lakini tunasema mke ana haki ya kumtii zaidi mumewe kuliko kumtii mzazi wake, ikiwa tu tayari yeye yupo kwenye ndoa. Na hapati dhambi ikiwa yeye atamtii zaidi mume wake kwa jambo ambalo laonesha kwamba amemuendea kinyume mzazi wake. Kwa mfano, akaitwa na baba na wakati huo huo akaitwa na mume. Ni nani katika wawili hawa ambaye ana haki ya kuitikia wito wake? Ana haki ya kuitikia wito kwa mume. Kwa hiyo akienda kule kwa mume, huku hapati makosa. Kwa hiyo na hili wazazi tulijue, isifike wakati mzazi anamwambia mwanawe, mimi niliyekuzaa, niliyekuweka tumboni kwangu, anakuwaje bora yule aliyekuja tu kukuchukua? La, ulama wote wanakubaliana kitendo cha yeye kuulizwa swala yake, kuulizwa ibada zake ambazo ulikuwa ukiulizwa wewe, ile haki ile siku uliposema tunakuozesha mtoto wangu, uliivua na yeye ukampa yule mume. Maanake kama ulivua ile haki yote ya kwamba yeye ibada zake, taa yake yote anaulizwa mume, na hivyo hivyo thamani yako wewe siku ile kwa ukubwa wake uliivua ukampa nani? Yule mume. Lakini bado anayo haki mtoto wa kike kuwatii wazazi wake, lakini anaye haki ya kutangulizwa ni nani? Ni mume. Ila haiambiwi sasa kwamba yeye sasa awakashifu, awatukane kwa sababu tu ya kwamba anamili kwa nani? Kwa mume. Lazima ichungwe hiyo haki katika hili, na mume naye achunge, ajue kwamba wale ni wakwe zake, ni wazazi wake kama walivyo wazazi wake yeye. Lakini lengine la ziada ambalo pia ni sehemu ya haya, ulama wanasema mume kuonyesha hiyo haki ilivyokuwa kubwa sasa, kwa sababu mke kabla huyu mwanamke alipokuwa kwao hajaolewa, anayo haki ya kuwalisha wazazi wake kwa kile atakachokipata katika riziki yake ya halali. Akiolewa, ile haki inageuka inakuwa ya mume. Mume ndo ana haki ya kumlishia wazazi wake katika anachokipata, naye anatakiwa awapelekee, kwa sababu ujuba huu mtoto menini, yule binti menini, umemuondokea. Kwa hiyo inawezekana kaombwa sasa huyu binti 5,000 kwao, yeye sasa ili asiingie kwenye dhambi ya kukuibia na kufanyia nini, wajibu wa wewe mume, ikiwa uwezo huo unao, kunini uipeleke, ni haki yako kwako, kwa sababu yeye hana tena dhima hiyo. Kile kitendo cha kumchukua yeye, umechukua na sehemu katika haki zao kwa kadri alivyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakwe na wao wanapata katika sehemu yako ya haki ulizokuwa una uwezo nazo. Wallahu a'lam. Lakini swali la tatu ambalo lipo nje ya maudhui, lakini katika sehemu ya ilmu ya faida zetu ya dini, ni sahihi kwamba mavazi stara ya mwanamke si lazima vazi jeusi, sio lazima vazi jeusi, lakini amekatazwa mwanamke kuvaa vazi ambalo ni dhayiqa, lenye kumbana, hata kama ni jeusi, au makshufan, lenye kuonyesha, hata kama ni jeusi, au likawa lenye mapambo yenye kuvutia, yenye kuita katika zinaa, hata kama ni jeusi. Wa bilaksi, na kinyume chake, kama atavaa vazi lililokuwa pana, lenye kustiri, lisiloonyesha, lisilo na mapambo, hata kama sio jeusi, basi hiyo ni stara. Hiyo ni nini? Ni stara.
Lakini min babi al-ihsan wa afdalia, kilicho bora vazi jeusi linaonyesha ubora zaidi, kwa sababu asilia pia ile rangi na nini inaongezea uzito, ubora wa ile stara. Tofauti unapokiona kitu cheupe hata kama ni kizito, kwa weupe wake inawezekana pia ikakuchujia sehemu fulani, lakini cheusi kina. Lakini vazi la stara kwa mwanamke si lazima nguo nyeusi, sio lazima nguo nyeusi. Sheria imetaja tu vazi lenye kustiri, lililopana, lililokuwa halionyeshi, lisilo na mapambo. Na hii ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe majilbabu yao, wayavae mavazi yao yashuke mpaka katika mwili, nini nguo nini katika mwili wao wote mzima. Dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, vazi lolote la mwanamke atakalolivaa likakidhi masharti ya stara, hilo litaruhusika. Kubwa tu lisiwe linafanana, lisiwe katika mavazi ya wanaume. Kuna jambo hapa shekhe tuligusie. Wanawake baadhi wapo wanaovaa kanzu za waume zao, ni makosa, hata kama imemstiri. Hizi kanzu za zetu hizi ni makosa, kwa sababu ile ni vazi la kiume. Tumekatazwa mavazi ya kike yawe ya kike, ya kiume yawe ya kiume. Na hivyo hivyo mwanamume haifai kuvaa kanga ya mkewe, hata kama enda bafuni enda oga, akavaa tenge hata kama enda bafuni enda oga, akajifunikia kanga, ulama wamekataza, hairuhusiki. Kwa hiyo na haya tuyajue kama sehemu ya ziada ya hili, kwa sababu ni vazi la kike. Ila kile ambacho ulama wanasema urfia katika jamii, ikiwa kinashabihiana, wakasema hiyo tajuzu. Wapo wanazuoni wanaosema, kwa mfano tupigie mfano wa kwetu ndala, hizi ndala hizi inawezekana kwetu sisi urfia tunajua zinavaliwa na watu wa namna yote. Ikiwa urfi inatambua hivyo sawa, lakini ikiwa hii ni ndala ya kike haifai kuwekwa chooni alafu akavaa mwanaume, hilo ni kosa. Wallahu a'lam wa jazakumullahu khairan. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk.